Sisi wanadamu tuna hali mbili katika kuyajua mambo ama kuyafuata. Ima ufuate kwa kumuona mtu wa kheri au ufuate kwa kumuona mtu wa shari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na mshairi anasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Kuna watu wamekuwa watu wakubwa sana katika ardhi hii kwa sababu ya tashabbuh, kujifananisha na watu wa kheri. Kuna watu wamepata neema kubwa kwa sababu ya kukaa na watu wa kheri. Ndugu zangu, shekhe wetu Hassan Kabeke ambaye tuko naye hapa, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwanza ifahamike, si mkoa mdogo, ni mkoa mkubwa kweli, wa pili. Lakini hata population ya watu ni kubwa sana, ni ya pili. Katika sensa hii takwimu inaonyesha ni ya pili. Lakini pia kiuchumi ni ya pili. Sijui naeleka vizuri jamani. Lakini pia matajiri ni ya pili. Kuna matajiri kweli kweli pale. Kama hoja ni kuwa na matajiri, basi yeye angelikuwa akigonga milango kutoka kwa tajiri huyu anakwenda kwa tajiri yule, wamejaa. Sasa Mtume anasema la hasada illa fitnatayn. Hii hadithi na riwaya karibu nne, lakini miongoni mwa riwaya zake, rajulun ataahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu ana al-layli wa atraf an-nahar, wa rajulun ataahu Allahu mala fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa atraf an-nahar. Na riwaya nyingine inasema rajulun ataahu Allahu al-kitaba, na kuna riwaya nyingine rajulun ataahu Allahu al-hikma. Na katika hadithi hiyo riwaya yake wa rajulun ataahu Allahu malan fahuwa fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Hizo zote ni riwaya, lakini riwaya ambayo nitakaisoma ni ya kwanza. Hasada ni kitu kibaya, lakini kimeruhusika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwa mtu aliyepewa Qur'ani akawa anaisoma mchana kutwa usiku kucha. Huyo mtu anatakiwa ahusudiwe. Ile hasadi inaitwa ghibta, ya ghera, ya wivu, ya kutaka kufikia pale alipofikia. Na mtu mwingine ni yule aliyepewa mali ikawa ile mali anaitoa usiku na mchana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Sasa mimi katika watu ambao namuona ni wa kuigwa ndugu yetu ya Hassan Kabeke, kwa sababu hapa juzi nilimuona yuko Kigoma, na kabla ya hapo alikuwa Kigoma, na kabla ya hapo nilikuwa naye Kahama, na kabla ya hapo alikuwa anakwenda Tanga, na kabla ya hapo amekuja Tabora. Yaani napata kujiuliza, labda atatufahamisha leo ni muda gani anakaa na familia yake. Sizungumzi haya kwa sababu ya mujamala, kwa sababu Sheikh Hassan hajapata kusema shekhe, gari hii sasa, shekhe wangu, zawadi yangu nimekupa hii bwana kutoka kule Mwanza. Sasa nikawa nampamba kwa sababu ya kurudisha zile fadhila, lakini kanipa mapenzi, na hiyo ni kubwa kuliko gari. Nazungumza katika hali ya haki kabisa, na mimi mkiniona na mimi nahangaika hangaika kule kwenye YouTube unaniona, Ni katika watu wenye kuiga na muiga yeye, yanataka nifikie, lakini kila nikipata nikijitahidi kufanya zile harakati naona naishia katikati, sifikii hata robo. Nilipata kumwambia Sheikh wa wilaya na Sheikh wangu Ali Kondela, mara nyingi tunazungumza habari za ndugu yetu, nikimueleza kwamba mwenzetu juhudi anayoifanya ni kubwa, aombewe dua, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu mji huu tuubadilishe katika harakati, tusiwe na makubwa kama yeye, lakini tufanye na sisi yanayoendana na hali zetu. Na ila kuifanya kwa sababu ni Sheikh wa BAKWATA, hata mara moja sisi tumemuona katika kumpenda bado yuko Jukusuta, anahangaika kwelikweli, mara Burundi, mara sikwenda wapi, mara kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa ukisikia watu wanaomuishi Mtume ndio hawa, si hoja umeitwa shekhe katika mji, alafu shekhe wetu bahati mbaya hauna utaratibu. Hata ushehe wa sisi hauna utaratibu kwamba huyu shekhe katika tazkia ya nani, ni eneo gani limempasisha kuwa shekhe? Hakuna. Anazuka tu mtoto mdogo umekaa naye hapa, anazuka tu mjanja, hafla anaanza kuwa MCMC, hafla tu hivyo makaburini kuna mitatu, hafla tu sasa shekhe mkubwa yule ana wafuasi na yeye, ghasia mjini. Hebu tukiwauliza mashehe tulioko hapa, mmepewa na nani shekhe? Na wako wengi mno. Ni kwa sababu utaratibu wa wao kuwa mashehe haujulikani. Wote mtu kazuka tu shekhe mkubwa, kosa ongea kwenye makaburi, watu wapende, huyo ni shekhe tayari. Sasa utaratibu wa mtu anaitwa shekhe, mashehe zetu huko mbeleni, naomba kwa Mwenyezi Mungu na naona wakaliangalia hili, wajaribu kujua kwamba tazkia na muwasafat zile muahalat za mtu kumfanya huyu ni shekhe, na kwamba anaweza akaambiwa katika mahala, bwana sema hili, fanya hili. Taratibu huo utakuwa na maana sana, kwa sababu nidhamu hakuna. Ndiyo maana tumemzungumza Sheikh Hussein hapa, na si mara moja. Sheikh Hussein alishafanya mambo makubwa mahala pamoja mpaka nishangani, na wallahi ukisikiza mawaidha yake katika YouTube ni shekhe mkubwa, lakini kwa nini saghara nafsahu amama mashayikh? Kwa nini kaidogosha nafsi yake? Angetamba hapa akafanya yale mambo makubwa ameweza kufanya na watu kasifu katika hali hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomzungumza Mtume tumzungumze kivitendo. Nimewashukuru aliwafanyia chini ya mzee wetu katika ulezi wa shekhe wetu Hassan Kabeke Jukusuta, mmetusaidia sana katika eneo hili la Tabora na katika madrasa yetu hii ya mzee wetu mlezi Mzee Jumanne Shaaban. Vijana wamesoma maulidi ya Ali al-Habshi, maulidi ambayo ilikuwa ni aghlab kuiona katika maeneo ya huko. Sheikh Hassan, kwa yale yale ambayo nazungumza, wewe ulikuwa karibu sana na almarhum Asayid Muhammad bin Sharif Said Al-Baydi. Umempokea mzee, umemkirimu mzee kwa kiwango kikubwa, umemtembeza na athari zake ndio leo hizi tunaziona. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na wewe pia akuhifadhi, kwa sababu ni katika matunda yake. Shekhe wangu, huwezi wama nailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghalaba wama stasa ala qaumi lmanaru idh liqdamu kana lahum rukaba. Amiru shuara Shauqi.
طيب بيكي.
Wama nailu lmatalibi bitamanni, hauwezi wewe baba yangu ukapata matlaba, matarajio, mambo Kwa kutamani tamani, mimi nitakiwa kama Hassan Kabeke, mimi nitaka kama Sheikh wilaya, mimi kama Sheikh Kondela, mimi kama Sheikh Chaura. Huwezi kwa kutamani tamani. La yurathu al-ilmi min al-a'mami wala yura bil-layli fi al-manami walakin yu'khadhu bit-tikrari wa darsu bil-layli wa bin-nahari. Hairithiwe ilmu shekhe ndotoni. Shekhe Jumana mtoto wake hapo, kwa sababu yeye ni shekhe, anaota kwamba mimi nitaota nitakuwa kama baba. Hakuna hilo. Hairithiwi kwa mababa. Wewe mtu wangu Shabani, itakula kwake. Mimi na kwake. Yeye anaingia anatoka, vitabu tunapigwa na kumbi kataa tu. Shekhe naye na kwake anaitwa Rashid. Wamekaa kaa wala haeleweki. Sasa hawa tukifa ndio habari zimekwisha. Habari hairithiwi hii. Wala yura billaili. Mimi mtoto wangu sasa hivi kielimu msichaura. Shabani amekula kwake. Leo kasimama akanitaja, ndio natangaza. Mimi shekhe wangu pia nao wawili si watatu vidume. Tuko pamoja? Watu ni msiba kwa sababu hii Kondela hii Mbega, hii Ramadhani Rashidi, hii Kabeke inaweza ikawa ndio inaishia hapo. Baada ya hapo hakuna utaji tena. Kwani Kabeke ndio yeye shekhe, si kuna kifaa Allah amekihifadhi kaburini. Allah mrahamu, si kilikuwepo kifaa Kabeke? Hivi kama isingelikuwa shekhe, hii jina la Kabeke lingekuwepo? Sasa niseme hivi, katika watoto wa mzee shekhe letu Allah mrahamu Kabeke, kama asingelikuwa shekhe angelitajwa Shekhe Kabeke katika eneo gani? Kwa lipi? Tungebakia tu kwamba siku ya siku tunamrahamu. Watu siku hizi wana ile desturi ya mfungo tatu kwa rehema shekhe, si ndio? Ama zile hauli tena hizi bado ni baraka ya mashekhe zetu wamezihuisha huisha sasa hivi, walillahi alhamdu, zinataka zionyeshe kwamba zina mafanikio, watu wanakutana, watu wanawarahamu wale mashekhe zao. Hata shekhe wangu alimwambia juzi tufanye Tabora hapa na mzee Jumanne, hili jambo nimezungumza na shekhe hapa, shekhe wa wilaya hapa, na mashekhe wakubwa waliotulea hapa, waliowalea wazee wetu, na sisi tumerika athari zao, lakini hao mashekhe hawajafanyiwa kikao maalum kwa umoja wao, wakafanyiwa hauli, tukaita mashekhe zetu wakaja. Leo shekhe wangu Sheikh Hassan Kabeke anaenda Kigoma kule kila mara kwa hauli ya Shekhe Hussein Kigoma, mara kwa Shekhe Alfani Kiumbe, mara kwa Shekhe Kabeke, anakwenda kwenye hauli. Sasa sisi tufanye moja tu ya mashekhe wote, iwekewe tarehe. Shekhe, utatupa falsafa ni kitu gani, kama kuna dua maalum za kufanya watu wahemkwe, utufahamishe, maana naona kuna kusinzia sinzia. Kwa hiyo niseme hairithiwi kwa mababa, wala yura bilaili fil manami, wala haioti usiku, walakinahu yuhsal bitikrari. Ilmu inapatikana kwa kukariri sana, juhudi sana. Ndio Shauki akasema wa manailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghalaba, dunia inachukuliwa kwa ushujaa. Alhayatu kifahu, Mtume anasema Muhammad, maisha ni mapambano. Hata kwenye maisha baba, usilalale, usibweteke. Batala katika Uislamu mno, mtu anakuwa haeleweki kwamba huyu ana kazi ama hana, yuko yuko tu na maisha yanaenda. Unafanya nini wewe? Matokeo yake ndio mambo ya rahisi, ndio kwa shoga, kupenda urahisi rahisi tu, yupo yupo tu, maisha yanaenda, anavaa vizuri, unavishwa na nani wewe? Ndio matokeo yake tunazalisha watoto ambao wabaya kabisa katika ulimwengu kupatikana. Maasi yafanyike, lakini hakuna maasi mabaya kama ushoga, kwa sababu rasilimali watu ni kitu muhimu sana katika kaumu yoyote. Watu ni kitu muhimu sana, hasa vijana. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Vijana wale wakafu, vijana. Hata Mtume alipokuwa Anazungumza katika watu kwenda kuoa, anazungumza vijana, sio wazee. Ya maashara shababa, wana habari, ya maashara shababa man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj. Vijana. Sasa vijana hawa ndio ambao wamegeuka kuwa rehani, wamekuwa wahanga. Farisa, unajua farisa ni kile kiwindo kama kipaa, yule ni farisa, yule mbawara ni farisa. Yaani vijana wa kiume kwa farisa. Tunashukuru hapo vijana wetu wamekaa vizuri, wanapendeza, wanasoma madhi wasifu wa Mtume Muhammad. Hawa mambo ya kuwaua, mambo haya twarika wamezua, ndio wameleta mabalaa. Twarika zingelikuwepo kusingekuwa na ushoga. Watu kwenye twarika, kwa shekhe, mtoto wa twarika akija kusalimia mpaka unamuonea huruma. Kijana anayetoka twarika akija kusalimia unamuonea huruma, anatamani ajifunze ule mgongo wake kwa ule unyenyekevu. Kaona kitu kujihunihuni hapa, salamu alaykum. Tena wewe ni bahati bahati wa salamu alaykum, shikamoo mzee. Basi huyo hana adabu, hajui kwamba huyu ni shekhe mkubwa. Leo mimi hapa kaja shekhe wangu pale Shungari, mimi ni shekhe mkubwa, nimemsalimia kwa heshima kubwa, malezi. Lakini kuna kijana mmoja kwa tarika leo, sio hayupo hapa, yule bwana mpaka nikimwona huwa najificha simuoni, basi nisalimie, naona kama naumia yule kijana, basi ananyenyekea mpaka anapitiliza. Hayupo shekhe leo, alifika yupo Malongwe, ni shekhe mpaka unamuonea huruma kwa sababu ya malezi. Kwa tumeziua hizi twarika na tumezipiga vita sana. Hao watoto wazipiga vita alafu hawana mbadala, ndio bahati mbaya. Bora hata ungeletea mipira kwa wanacheza, hata mpira wa haramu, sijui ni haramu, yaani hakuna halali. Halali ni kukaa msikitini muda asubuhi mpaka jioni, basi hakuna shughuli yoyote wao, kila kitu haramu. Sasa haiwezekani, hawa ni binadamu, nufusi zile zinataka tasfia. Nafsi shekhe wangu majibula bitasiliyati watahsinati walkamaliyati. Ndio maana hata katika ibada kuna vitu vinaitwa hayati na abuabu, yani kuna vitu vya kufanyiwa wepesi wepesi, hata vikiwa vimeachika havina shida, ni kupamba ile ibada. Ile ibada yenyewe inakuwa ipambwe hayati. Imam Shafi sitazungumza sana bwana haya. Ile kuinua mikono hivi ni kipambo tu, ama si sheikh wangu? Hivi ukiacha pale swala haisiki, ni kipambo tu, kukifanya kitu kizuri. Mambo ya tahsinat, kamaliyat, mapashumu haya ni kamaliyat, ama si jamani? Kofia nzuri kamaliyat. Sasa leo watu hawataki kabisa, ni kwamba kila kitu sasa wapeni mbadala. Hawa ni binadamu, nafsi zao zimeumbiwa hayo mambo.